Imeanza tangu tarehe 29 na itaishia tarehe 5. Kambi hii ni kambi maalum ya ufunguzi wa hospitali ya Arusha Lutheran Center kwa kushirikiana na JKCI. Kama mnavyofahamu, JKCI itakuwa inaendesha hospitali hii ya Arusha Lutheran Center kwa miaka 20. Tumeingia makubaliano maalum ya kushirikiana na wenzetu wa Arusha Lutheran Center kuiendesha hii taasisi. Taasisi ya moyo, moja ya malengo yake ni kuhakikisha inawafikishia wananchi huduma karibu pale walipo. Tumekuwa na matawi mbalimbali na sasa hivi kwa upande wa kaskazini tumefungua tawi hili ambalo litakuwa hapa Seliani. Tutaendesha huduma mbalimbali za matibabu ya moyo, lakini na huduma zingine ambazo zilizokuwepo hapo awali zitaendelea. Itakuwa ni matatizo ya moyo na mambo mengine yanatibika hapa hapa. Ukiwa na matatizo ya moyo unatibiwa hapa na masuala mengine yanatibiwa hapa hapa ili kupunguza wagonjwa kwenda sehemu mbalimbali. Kambi hii tangu tuanze sasa hivi tumeshaona wagonjwa 500 na katika hao wagonjwa 500 wako wagonjwa 15 ambao wamepata rufaa ya kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kufanyiwa matibabu mbalimbali hususa matatizo ya moyo. Tumeona watoto 36 katika kambi hii, na katika hao watoto 36 watoto watatu watapelekwa katika hospitali ya Jakaya Kikwete kwa ajili ya kuzibwa matundu ya moyo, kufanyiwa operation kubwa na kufanyiwa operation ya tundu dogo kuzibwa. Na huduma hizi ambazo tumezitoa hapa tumeshirikiana na wenzetu wa Medical Store Department.
Malengo makubwa kabisa kama taasisi nyingine zote za afya, kwanza ni kuleta huduma za afya kwa wagonjwa, kwa wananchi karibu, lakini jambo la pili ni kuboresha huduma ambazo zinatolewa hapa Arusha Lutheran Medical Center. Kama alivyoongea mkurugenzi wa JKCI, huduma ya moyo itaongezwa hapa, na hii taasisi imedhamiriwa iwe ni one stop center kwa ajili ya uchunguzi na matibabu ya moyo. Lakini sambamba na hilo, huduma nyingine zote kama huduma za mifupa, huduma za upasuaji wa jumla, huduma za magonjwa ya ndani, huduma za watoto, maabara, famasi na radiolojia za mionzi zitaboreshwa kwa kuweka mitambo ya kisasa, CT scan ya kisasa, MRI ya kisasa, mitambo mingine ya cath lab kwa ajili ya moyo vitaboreshwa. Kwa haya yote yatafanya huduma za afya zinazotolewa hapa ALMC kuboreka zaidi, na mipango imeshaanza na kutake off rasmi kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza 20.
Kwa kweli huduma za hiyo hospitali ni nzuri sana, hata kabla timu haijaja kamili, lakini tangu nakuja mama yangu alikuwa na hali ngumu, alikuja katika hali ya bado ana hali ya udhoofu sana, lakini mpaka sasa hivi afya yake imeimarika kwa ajili ya mazoezi. Huduma hapa ni nzuri, wafanyakazi wana lugha nzuri kwa wateja, ni wachangamfu na wana moyo wa utumishi.